Mume wangu pole, samahani babe. Sawa. Naolewa na mtu mzima 47 years. Tena watankwambie basi, watankwambie. Ngojeni, ngojeni. Ngojeni. Ile time nilitoka live ilikuwa ni kwenda kubaki moja. Sio nataka kujibu hivi kudadeki. Mbavu mmoja vile. Ngoja mbambie. Ngoja mbambie. Jamanini. Jamanini, Mwenyezi Mungu, mimi nitamwamini Pastor Ezekiel. Huyu Pastor Ezekiel yuko wapi? Pastor Ezekiel, mimi nitaka nije kwa kanisa yako niseme ushuhuda kamili. Waga unasema ndoa, ndoa. Ndoa ni yule bwana aliyekubikiri wewe usichana. Ndio ndoa. Na nimeamini. Maana yake nimehangaika wewe kibwenye ninakizungusha hichi kibwenye hichi nimekizungusha kibwenye. Kila nikiolewa na talaka tatu papa papa. Alafu sasa huyo Mungu sasa mimi nikamuomba huyo Mungu sasa. Nikamwambia wewe Mungu wewe. Kuna huyu Pastor Ezekiel Agei wasema ndoa ya kweli ni yule bwana aliyekugwanyula. Akakugwanyula akakutoa ile uzi ule uzi ile pao kapiga kelele ile damu ikaruka ile. Nikamwambia Mungu basi, hebu jamani, hebu nibariki na bwana mzuri. Bwana Mungu akaniambia nakuletea yule yule bwanako yule aliyekufanya ukala mahindi yake. Maana nilikuwa na mahindi yake vibaya sana na juisi. Nilikuwa na la mahindi yake wewe Gilbert Were. Naambia Gilbert, Gilbert ulikataa kunioa, hebu toka hapa. Ulikuwa hutaki kunioa Gilbert, ulikuwa unataka kutuchanganya mimi na dada yangu. Amali nani kakuudhi? Nashangaa kuna mtu hapa kaniambia ati mimi mkiva mtu najishashaua, bora nijishashaue. Na I don't care, I don't care, I don't care. Nikamwambia Sagodi, Sagodi, I need a husband. Sagodi the what? The Pastor Ezekiel the saying ndoa ndoa. So the Sagod came. They hear me crying, they hear. They cry wewe, they cry, they cry. They say, oh, the God, the God, the God me, the single many, many, the single many. The God put me man, the God. Hey, the God say, don't worry my daughter. Don't worry my daughter, I'll bring money. Hey, the God bring the man who did for me. The God. You know, the God is more powerful. He bring the money. I saw the message saa 8 ya usiku. Mimi ni nketi mwenyewe niko na stress tena. Acha nikwambie ndio Mungu ni mkubwa. Acha leo niwape umbea. Mkitaka post. Mkitaka unipost. Najua nimekaa sana bila kutrend. Acha ni trend. Sasa basi hiyo tarehe 16 mpenzi watazamaji. Wajua Amali ni mtu wa evidence, alafu Amali ni mtu ambaye anapenda kusema ukweli. Hiyo tarehe 16 palikuwa pamekuja wale maauctioneer. Sijui kama wanielewa mtu wangu. Ngoja niwape umbea direct. Pakao pamekuja auctioneer. Akaniletea karatasi nikasema mimi sifungui mlango. Sifungui mlango. Who are you? Put this auctioneer to your wakili. Yule auctioneer alivyosa basi akaenda ibandika pale kwa geti ya mlango. Kajiuliza jamani, hiyo tarehe 16 nilipika. Hiyo tarehe 16 sasa. Ngoja kwanza nikae. Wajua mbona ataka nafasi. Ngojeni. Wacha nikae hapa juu. Wacha nikae hapa sasa. Haya sasa mpenzi. Hiyo tarehe 10. Mimi na by the way I'm talking the reality by the way. I'm not joking. Ushapika mali napika na wewe pumbavu, hebu usinyamaze. Umepika, umepika. Kama utakuja kula wewe. Tibo said and I don't care. Haya. Mimi sasa tarehe 16 yule auctioneer akanibandikia kwenye gate. Nikatoka nje mbio nikaenda nikairalua ndio watu wasiione. Mimi nikachukua ile karatasi nikampa wakili. Wakili akaniambia tusiwe na wasiwasi, wewe ukija hakuna venye atakutolea vyombo. Basi nikakaa na stress wewe. Nakwambia nikakaa na stress, nishaoga mkunduo. Sina janaba. Haya, wala tumbadilishana shati, amevaa shati yangu, mimi nimevaa shati yake akavaa dera langu. Ehe, mambo ni hayo. Haya. Nkaa na waza. Tapata wapi pesa mimi jamani? Huyu mbona huyu ex jamani amenitia kwenye shida jamani. Jamani huyu ex nikawa na stress wewe, stress na nigonga stress. Hai, Basi mimi nikawa niko kwenye online ujue, basi nikawa sasa naangalia watu, naangalia kwenye, naingia kwenye TikTok naangalia, mara naona Tibu juu. Tibu, who is this? Saa 8. Nkoona katika Truecaller imeandika Rama Kombo. Rama Kombo. Kombo. Nkaambia hi, so nkaambia nani mwenzangu usiku huu saa 8? Eh? Hujui wewe saizi wakiza watu saizi wanlala kambo ni mke wa mtu. Yaani nikajibadilisha daraja kidogo. Kasim Suleiman nakutambua miaka 100, 100%. Thank you Kasim, who are you? Hai mami, mduruma wapi Rama? Sikiza basi wewe Rama Kombo eke Makombo, who is Makombo? AKA Makombo witch. Luna naona tangu kitambo mkundu wa kuwasha bebe. Watakamboi kuingia kumamako pamoja na babako kumamake. Babako ndio Makombo na babako aitwa Makombo. Mbwa hii idiot. Fankulo kwenchote ndropet. Mbuzi wewe fankulo. Nyanyako na babako wote Makombo. Nonsense. Mbwa hii kumamako na babako kumamake na wewe kumamake watoto kumamake kila kitu kumamako kumamako kumamake. Chance. Pumbavu. Jinga hii. Mbwa hii. Kubabako paka na babako kubabaki. Paka niwe kubabako. Jinga yako babako. Amali ni mzuri ni asante. Ehe, twende nalo. Oh, ni mke wa Bashiri. Oh, salamu alaikum. Bro wake Kulthum. Mke wa Bashiri wa Jomvu, bro wake Kulthum. Kasimu utanitafuta. Ngoja Kasimu kuangalia una sura nzuri kwanza. Kasimu, acha nikufollow back. Utanitafuta inbox. Nimemblock kitamba mali chana naendelea na story. Haya, saba nitakupa namba tutaongea. Jamani ni uganga. Nikawa napiga zile tunguri zangu. Mimi siku hiyo tarehe 16 nikaingia chumbani. Mimi napenda kusema the real story. I don't fake fake. Haya, sawa mimi tutaongea. Utani inbox nitakupa namba. Sasa mimi nikiingia kalile chumba changu. Mimi ninge siogopi, kweli mimi na majini, kweli na majini tena majini aswa. Haya, kaingia nkazungumza pale na mkufu. Kuna shetani wangu mmoja yuitwa Mkufu. Nikamwambia Mkufu, jamani Mkufu ninachoka. Mkufu mbona wanitayarisha kila mwanamume wewe humtaki? Mkufu akaniambia, a, tulia mali, tulia. Tulia. Nenda utatafuta usiku usiku wewe taunyamaze, wewe tatulia mali. Haya. Basi mimi nikakaa nikawa napita pita. Ifika saa 8 sasa. Naona hey, kiangalia juu tukule ameniletea Ramakombo. Haya. Ramakombo huyu. Naona mke mwenzangu nakuona hapa. Ah, mjomba Franklin zao na hadithi ya story ya mjomba wako alivyonipata. After kunibumbula, after kunivumbula nikiwa skuli class 7, wewe mjomba wako unajua alikuwa hana adabu wewe. Ni kila juisi zake na mahindi ya kuchemsha. Ngoja. He? Hai, ama na screenshot niwapatie muone zile chats nilikuwa nikichat na yeye. Ama nikompea. Ah, nitamwaibisha mume wangu. Ah, asitoke. Haya, sawa. Haya, hiyo saa ngapi sasa? Hiyo saa 8. Ah, nikamwambia nani? Maana mimi sijamzoea kama Rama, nilimzoea Kiganjo. Basi mimi nikashangaa Rama nani? Mimi mwenyewe ninazoea Kiganjo. Aniambia, namwambia jamani, mbona supa wake za watu? Nkambo ni mke wa mtu na kati naachwa na mfaume hapo ujue. Nkajipandisha daraja kidogo mke wa mtu. Kumbe yanijua kabisa sina mume. Akacheka, akaniambia, basi kama nivyo pole mke wa mtu, lakini kwa kuna kusalimia mke wangu. Nikamwambia mimi mke wako? Wewe mke wangu, wewe mbebi wangu, wewe ndio maisha yangu, wewe ndio ndoto yangu. Wajua sasa zile zangu zile. Mama kumbwa wewe malaya, kwa nini one text usiku wewe shoga? Nitakublock, nitakublock. Na kublock simblock. Nitakublock wewe. Wa text bibi za watu usiku. Nitakublock, na kublock si block. Yaniambia si uniblock basi. Nitakublock mimi. Na si block, nataka yale maneno bwana. Mtu ashaniambia mimi ni mke wake, mimi ndo maisha yake.
Be pumbavu, nani ataka kuniinvite hapa? Ni invite nini? Niko kwenye umbea hapa afu nanitumania guest na niko kwenye umbea, hebu nikome. Haya. Haya, tukaendelea. Akaniambia lakini wajua nani? Nikamwambia lakini mbona wanitesa roho mwenzangu, si uniambie. Ukumbuke tarehe 16 yenye auctioneer wankuja wakanipa siku ngapi? Siku 14 niwe nimeclear rent ya 256,000 yenye niliachwa na lile lifala. Linalita lifala lile. Ndio. Sikiza na block wapi wewe Franklin, thank you. Ushasikia?